Baada ya klabu ya Yanga kumtangaza aliyekuwa mtangazaji lakini pia content manager wa Mpenja TV Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka Kontawa kuwa official media ya Yanga, na sasa niko naye hapa tuweze kuzungumza naye aweze kutujuza niko namna gani ambavyo aliweza kuzipokea habari hizo, lakini ana lipi la kuambia wana Mpenja TV. Sisi hapa kwetu ilikuwa ni habari njema, lakini upande mwingine ikawa ni huzuni kwa sababu tulimzoea sana na tukawa tunatamani tuendelee kuwepo naye, ila tulivyoona na kwenda Yanga ni taasisi kubwa, tukamtakia kila la heri, aweze kutujuza mambo ya namna gani ambavyo alikuwa. Bwana Kipanduka, umependeza kwanza
Asante, kumbe umependeza eh?
sana, unang'aa
Nguvu ya wananchi, nguvu ya wananchi, nguvu ya Yanga Afrika.
mapema yote hii umeanza kuwaka.
Si ndio hivyo, taratibu lakini mimi nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani nakosaga mpaka maneno ya kuongea kwa sababu Mungu amekuwa mkubwa, anatenda. Mungu ametuambia yad'uni istajibuli, niombeni na nitawajibu, inshakartum la azidannakum, nishukuruni na nitawazidishia. So nimepata funzo kubwa sana Jeni kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimekuwa na stress. Unajua kutoka sehemu ambayo umezoeleka, umefanya kazi kwa bidii, kwa weledi, kazi kubwa na watu wamekuzoea, alafu unafikiria kusogea, kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nimekuwa na kipindi kigumu sana kuliko vipindi vyote katika maisha yangu.
Mimi nikwambie hongera sana, japokuwa kama mwanzo nilivyotangulia kusema kwamba sisi tulifurahi baada ya kusikia kwamba unakwenda taasisi kubwa, lakini ikawa ni huzuni kwa upande mwingine, tumekuzoea kila siku tuko wote pale. Unajua kuna mambo ya hapa na pale mnapokuwa mko ofisini, tofauti na ofisi, sisi tulikuwa ni kama familia na bado tutaendelea kuwa kama familia. Kwa hiyo nikwambie kwanza bahasha. Bosi bahasha.
Bahasha ya nini?
Bahasha. Tunajua za usajili, mambo yako vizuri sasa hivi.
Bahasha usajili. Bosi wangu wa idara Ali Kamwe atakuwa na majibu sahihi kwa sababu nimeona ana bahasha nyingi. Pesa sijamuuliza hii ndio ya kwangu, unajua uko mgeni mgeni, unauliza hii ndio ya kwangu hii, nisubiri basi kidogo. So tukitoka hapa kwenye interview tutaenda kwa Ali Kamwe, tutachukua bahasha mbili tatu. Najua zitakupo nyingi pale. Bila shaka tutagawana. Asha Kabuga nyuma ya kamera, wewe kuna Albert Mringo, Bigi, Latifa, shabiki machachari, Kenny mchambuzi, kuna bahasha kila mtu pale. Yeah.
Watoto wa Mpenja, kunyweni maji alafu jipigeni kifuani mseme leo tumejaa. Alwatan, tuzungumzie kwa namna ambavyo mchakato ulivyokuwa wewe kwenda klabu ya Yanga. Najua ni kwamba haikutokea tu vup, inakuwa pengine ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu, mazungumzo ya hapa na pale.
Nisiwe muongo, nimekuwa na stress nyingi sana. Mchakato haukuwa mchakato rahisi kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, Taasisi kubwa sana. So unahitaji kufanywa interview, kuhojiwa kwamba wewe kweli unataka kuja hapa, sisi tunakupenda, unafanya kazi nzuri, unataka kuja hapa, una quality. Yanga haiwezi kumwajiri mtu ambaye hana quality. Ukizungumzia Yanga ya chini ya rais wetu President Hersi Saidi, ni Yanga ambayo inahitaji watu wenye weledi. Juzi tu mimi nimegraduate degree, haikuwa ngumu sana kwangu hata nilipoambiwa lete CV na Engineer Hersi, rais wetu wa klabu. Mwenyezi Mungu amemjalia sana engineer. Engineer ni mtu mmoja makini sana. Nilikuwa nikimuona nikimhoji tu kama source, lakini sasa hivi nakutana naye najua na nachokiongea na kimaanisha kweli. Mkarimu, mpole, maskini ya Mungu, hana makuu engineer. Akaniambia leta CV yako. Basi haikuwa process ndefu sana kama ambavyo labda wengine inakuwa. Nimeleta CV yangu, tukafanya interview. Basi baada ya kufanya interview nikaonekana kama nakidhi vigezo. Basi haikuchukua siku nyingi sana nikaja kutambulishwa kwenye bodi, na mpaka sasa hivi mnafahamu kwamba mimi ni official presenter wa Yanga TV. Yeah.
Ndani ya Mpenja TV umefanya mengi sana mpaka Mpenja akaamua kukupa content manager, mkuu wa maudhui. Wanayanga watarajie nini kutoka kwako endapo utakapokuwa katika Yanga TV?
Maudhui makubwa sana. Yaani katika kitu ambacho Mungu amewajalia wana Yanga ni dunia ambayo Yanga imejitengenezea, dunia ya vijana. Ni idara yangu inaongozwa na bosi wangu Ali Kamwe, miongoni mwa watu ambao nisipowashukuru nitakosa sana fadhila kwa Mwenyezi Mungu, atanihukumu pia, hata Ali mwenyewe ataniona Alwatan ni vipi. Ali ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama Mlenda kwenye ugali unavyoingia kinywani. Amerahisisha sana mambo yangu, mchakato wangu wa kuja hapa. Ali ni mtu ambaye tangu siku ya kwanza ananiona ananiambia, Alwatan, una kitu na hiki kitu kinahitaji push. Mimi nitakusaidia kukupush kwa namna moja au nyingine, mambo yatakuwa sawa. Bila shaka nadhani hata Yanga walipokuwa wakihitaji mtu wa kuja kufanya na kazi nafasi hii, sina shaka Ali alilitaja jina langu. Sina shaka, sina uhakika, lakini kwa sababu Ali tumewahi kuongea mara nyingi, ananiambia una kitu pia natamani tufanye kazi siku moja, basi na imani Ali alichagua jina langu. Namshukuru sana bosi wangu wa sasa hivi Ali Kamwe, lakini sitokuwa na fadhila nisipowashukuru viongozi wa Mpenja TV. Baraka Addison Mpenja amekuwa mtu imara sana kwangu, mhimili mkubwa. Nimekuja Mpenja TV kama kijana mdogo kabisa, sijui mambo mengine. Nilikuwa na zile story kwamba kikifanyika kitu hichi cha ovyo ovyo hichi ndo nakipandisha. Basi nikafika Mpenja TV nikamwambia tuliza boli. Unajua Mpenja akiongea tuliza boli kijana, Alwatan tulia kwanza. So namshukuru sana, amenijenga. Mimi nimeanza kufanya kazi kwa Mpenja nikiwa nasoma. Haikuwa rahisi, unasoma afu unafanya kazi. Sikuwa na weledi, sikuwa na maarifa ya kufanya hizi kazi, lakini Mpenja akawa ananichukua ananiweka chini, ananiambia fanya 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 hivi hivi na hivi, mambo yanakuwa sawa. Nashukuru Mungu watu wakanipokea. So kitu ambacho wana Yanga washukuru, nimekuja hapa, balaa langu analifahamu, kazi zangu nafikiri zinapendwa. Nimewahi kupokea comments nyingi kwamba unafanya vizuri, basi naamini kwamba nitafanya vizuri zaidi. Je, ni wewe unanifahamu mimi napenda sana kufanya kazi. So nafikiri wana Yanga wategemee maudhui mazuri, interviews kali na wachezaji wao, vipenzi vyao. Kazi yangu itakuwa ni moja, kuwaweka mashabiki wa Young Africans karibu na timu yao, karibu na media yao. Wanachama wa Yanga, huu ndo ukurasa wao. Viongozi wa Yanga, hii ndo sehemu yao ya kutamba, ya kutoka. Taarifa zote rasmi za klabu chini ya idara ya habari na mawasiliano inaongozwa na Ali Kamwe zitatoka kupitia kurasa na mitandao ya kijamii ya Yanga, ikiongozwa ama ikifanywa na Yanga Media, ambayo mimi nitakuwa presenter, mazoezi, interview, kila kitu ambacho kitahusu media upande wa Yanga kitatoka kwetu. Watarajie makubwa sana.
Umemzungumzia hapo Ally Kamwe, lakini pia umemshukuru sana, na sisi ni mashahidi wazuri na ambao watakuwa wanafuatilia Mpenja TV sasa hivi watakuwa pia ni mashahidi. Mara kadhaa tulikuwa tukishuhudia sana Ally Kamwe akizungumza na wewe, hata ulikuwa unamwambia unajua hivi unanishauri nifanye nini? Anakwambia mimi natamani hivi na hivi, na hata anakumbuka ulishawahi kuzungumza naye akasema ikitokea Yanga akihitaji mtu kwa upande wa huku kwenye Yanga TV huku Yanga Media, basi mimi pia nitapendekeza jina lako, na pengine labda watu waweze kufahamu kwenye haya mapendekezo, kama ambavyo mwanzo umezungumza ukasema inawezekana alifanya hivyo, tofauti na ile kufanya interview, alishawahi kukugusia pembeni huku.
Aliwahi kunifuata, anambia Alwatan, wewe mtu sana. Nikamwambia ehe, tunafanyaje sasa? Mimi mtu ndio kila siku unaniambia na kipaji. Akanambia tutafanya kazi siku moja. Akasema oh, inshallah, naomba Mwenyezi Mungu. Akaniambia muombe sana Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nikutanie nishe kumwambia Ally Kamwe. Kama Ally Kamwe, mimi nakujua wewe rafiki yangu sana, nakufahamu. Imekuwaje umekuwa afisa habari wa Yanga? Unajua mkiwa mtu rafiki yako unajua bwana vitu ambavyo anavifanya. Sisemi Ally Kamwe anafanya vitu vibaya, lakini sasa si masiara, tunakuwa na matani. Wewe Mungu anakupaje nafasi hiyo? Akanambia Alwatan, nikiwa nasali Mungu namaanisha, mimi sijionyeshi kama nasali, na akili kusema hapa Ally Kamwe ni mcha Mungu. Ananiambia sijionyeshi, lakini nikiwa nasali nalia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anafahamu kile ambacho kipo moyoni mwangu. Wallahi nikaanza na mimi kusali. Yaani huwezi amini, Ally Kamwe ni mtu ambaye ameni inspire mimi kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Nikisali na mimi namaanisha, namuomba Mwenyezi Mungu. Nikaja kugundua kipaji pekee hakitoshi. Ibada, kazi ziendelee kwa nguvu zaidi, ndio mafanikio yapo, lakini hausitegemee tu kipaji. Nikakaa na mimi nikawa napiga goti, namrudia Mungu wangu, namwambia Mwenyezi Mungu siku moja naomba unijibu. Basi siku napigwa simu na Ally Kamwe, kwa sababu si ndo bosi wa idara. Kesho no, Jumatatu njoo Salamanda. Hiko ni kochi jeupe.
Kochi jeupe inajulikana sifa yake kubwa.
Hatari. I say sikuwa na amani moyoni mwangu. Kwanza nilikuwa naogopa watu watanichukuliaje, lakini hii ni kazi, taaluma yangu ni habari, nimesomea, lakini naamini nakuja kufanya kazi yenye weledi mkubwa katika klabu hii ambayo imejaa na vijana ikiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said.
Nikimtaja Hersi nasikia raha kwa sababu sikuwahi kumfikiria kama ni mtu ambaye namuona sasa hivi. Unajua mtu ukimuona tu watu ukimshika ile watu wanakuzuia kidogo, unakosa utamu wa kile kitu ambacho anacho. Wallahi siku ikutana naye utaniambia.
Alwatan, kuna waandishi wa habari wengi sana, kila mmoja ana mapenzi na timu fulani, lakini wengine wamejizuia kujionyesha na wewe ukiwemo. Kuna watu ambao walikuwa wanachukua, Alwatan atakuwa yuko shabiki wa timu fulani, mwingine shabiki wa timu fulani, lakini mpaka umetoka Mpenja TV umejiunga na Yanga, kwa asilimia kubwa mimi mwenyewe nikiri tu kusema sikuwahi kabisa kujua wala kudhania kama Alwatan ni labda ni shabiki wa Yanga wala wa timu nyingine. Mimi nilikuwa naona tu ana balance kote kote. Uliwezaje kujizuia na watu wakashindwa kukutambua kama wewe ni mwananchi?
Weledi, ukisoma habari, masomo ya habari, media ethics zinakuambia kwamba wewe ni mtu wa wote. Ukiwa mwanahabari ni kama hospitali, daktari ama nesi, unatoa huduma. Kama mwalimu, unatoa huduma ya elimu, huduma, sisi huduma yetu ni habari, kuwahabarisha watu. Hivyo unatakiwa kuwa pande zote. Wewe uwe na shabiki wa Ruvu Shooting, akishinda unamsherehesha kama Barcelona. Akishinda shabiki wa KMC, wewe wa kwako. Ndio maana Christina Mwagala alikuwa wa kwangu, Ahmed Ali alikuwa wa kwangu, Ali Kamwe alikuwa wa kwangu, kila mtu alikuwa wa kwangu. So nimejaribu kufuata misingi ambayo tulikuwa tukifundishwa darasani, namna ya kuishi, namna ya kutoa huduma ambayo sisi tunatakiwa tutoe.
Lakini ilikuwa ikifika wakati Yanga ikifanya vibaya unaumia, eh? Na ni game ipi ambayo unakumbuka uliumia? Aidha kama Yanga ilipata matokeo mazuri ama mabaya ama ilitoa sare, lakini mwanzoni ulivyokuwa unaona mambo yanavyoenda ulikuwa unaumia moyoni.
Matokeo mengi sana, kwa sababu kitu kikaa nacho moyoni kinakuumiza, sikufichi. Yani ukiwa na kitu moyoni, wanasema dawa ya kitu ni kuongea, ongea tu kitu kitatoka, mambo yatakuwa sawa. Nikiwa mtoto mdogo kabisa, baba yangu mimi ni mwananchi, mzee Shomari Zumba Kipanduka, mzee Shomari Suleiman ni mwananchi kindakindaki. Mamangu Zainab Juma ni mwananchi kweli kweli. So nikiwa mdogo na kaka zangu na dada zangu pia, nikiwa mdogo shule alikuwa ananiita Shedrack Nsajigwa, huwezi amini. Nilikuwa nacheza beki. Mimi nilikuwa nacheza mpira shule, beki upande wa kulia. So nilikuwa nacheza rafu, napiga dochi, napiga na kidole hichi hapa, napiga mpira na dochi. So alikuwa ananiita Shedrack Nsajigwa. Nilikuwa naipenda Yanga hatari. So kadri unavyozidi kukua, mahaba ndo anazidi kusogea. Mechi za wananchi tukiwa kilele cha wiki ya wananchi, hata ile ya Vipers mwanangu, sikufichi, unaripoti pale lakini unasema tafanyaje? Lakini kuna mechi, kwa mfano mechi ilikuwa ya Yanga na Simba Zanzibar, kombe la Mapinduzi. Ile unatangaza huko mahaba yanazidi, hatari. Ila
Unatangaza huku unafurahi na vile muda wote unapenda kutabasamu, kumbe ilikuwa inaitwa na vitu vingine pia.
kuna vitu moyoni vinatokea. So mimi ni mwananchi, najua wananchi watanipokea vizuri sana. Mimi ni mwanamichezo, ni taaluma yangu, naifanyia kazi. Wale ambao sio wananchi nimewatendea haki, najua bado umri wangu ni mdogo sana, nahitaji pia support yao kwa ushauri, kwa sababu vimekuwa vilabu vya utani tangu miaka 1935 36 ambavyo vilabu vikubwa hivi vimeanzishwa, vimekuwa vilabu vya utani. So hatupo katika uadui mkubwa wa kusema tukionana tupigane au tukionana tutukanane, no. Kwa ni ushauri, tunapeana ushauri, na ndio maana umeshuhudia katika mchezo wa kimataifa wetu sisi Young Africans dhidi ya Al Hilal hapa kwa Mkapa, walikuja wazee wa Simba kina mzee Mochacho walikuja. So ile desturi ya utani wa jadi iendelee kuwepo, tupendane wana michezo, lakini nipo kwa ajili ya wanayanga, nitawafanyia kazi wanayanga, nitawatumikia wanayanga, nitapigana kwa bendera ya Yanga, nitapigana kwa logo ya Yanga kuhakikisha kwamba idara ya habari na mawasiliano ya Yanga iko sehemu salama kabisa, na kile ambacho rais wa klabu hii Engineer Hersi ameniamini, CEO Andre Mtine bosi wangu aniita Abduli, Abduli, Kiingereza kingi kwa mambo mengi kule tunasema tayari kimeanza. Bosi wangu Ally Kamwe, wafanyakazi wenzangu kina TJ, kina Alfani wote na washukuru, wamenipokea vizuri sana. Mimi sikutegemea ofisini kama ningepokelewa vile, na nimepokelewa vizuri sana. Nashukuru na nawaahidi mema sana. Sasa watangazaji, watazamaji wa Mpenja TV, ile Kontawa ile tunaihamishia huku. Interview zote ambazo zinahusu maudhui ya Yanga, watazamaji wa Mpenja TV, nachukua nafasi hii kwanza kabla sijawaambia kuhusu interview. Nachukua nafasi hii watazamaji wa Mpenja TV kuwaaga.
Najua mlikuwa mkinipenda kwa sababu nilikuwa nikisoma comments za interview zangu, mlikuwa mkinipenda, lakini mkinifundisha, mkinikosoa kwa ajili ya kuniimarisha zaidi. Nawashukuru sana, umekuwa wakati bora sana kufanya kazi Mpenja TV. Nimehamia huku Young Africans Media, Yanga TV. Karibuni sana huku pia. Endeleeni kusalia na Mpenja TV, kaeni hapo, ni sehemu nzuri sana ya kupata habari, lakini kujeni pia, njooni Yanga Media. Lakini pia njooni Yanga Media, Yanga TV, zipo habari kede kede za klabu ya Yanga. Unaweza kujifunza hata wewe ambaye sio mwana Yanga, unaweza kujifunza kupitia kile ambacho tunakifanya, kwa sababu tuna idara ambayo imekamilika. Ali Kamwe ana akili ya ziada. Wakati nazungumza na President Harrison ananiambia upo sehemu salama, lakini tutakuguide. Fikiria upo chini ya watu wengi. Nikiwa Mpenja nilikuwa chini ya watu wengi, lakini hawa wameongezeka na ni wazito. Pata picha CEO Andre Mtine anakutuma, Alwatan, nenda kafanya interview hivi. The guide questions are this. Engineer Hersi, rais wetu, anakutuma nenda kafanya kazi hii. Ali Kamwe anakuagiza, anakuongezea. Hivi fikiria umepewa package hiyo, unaanzaje kwa mtu wa hovyo? So vitakuwa vitu vizuri sana Jeni. Na nashukuru sana, naombea Mungu wafanyakazi wenzangu wa Mpenja TV awabariki, kwa sababu najua mnamuomba Mungu kila siku ajibu dua zenu. Kila mtu anahitaji kusogea mbele. So Mwenyezi Mungu ajibu dua zako Jeni, ajibu dua za Asha, Albert Mringo, ajibu dua za bosi wetu Baraka Adson Mpenja. Na imani ana ndoto kubwa sana. Wakati tunakaa tunaandaa project ya Mpenja TV, ananiambia nina ndoto kubwa sana ya kumiliki media house kubwa kabisa. Najua Mwenyezi Mungu atamjalia, kwa sababu Baraka ana ile ari, ana ule moyo wa kusema anataka kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu atamjalia, Mwenyezi Mungu atawajalia kina Jeni, Asha Kabuga, Albert Mringo, Latifa, Hussein Diego, mtangazaji mpya. Yeah, Hussein Diego pia Mwenyezi Mungu amjalie, atujalie sote. Sisi ni vijana, tuna safari ndefu, tuna mwendo mrefu, kwa kadri atakavyotupangia yeye uhai. Tusiseme tuna muda mrefu, sikute tunakata roho hata sasa hivi. So kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia neema yake ya uhai, basi aendelee kutubariki, atukinge na shari na hasad na kila kitu.
Sawa, mmemsikia Alwatan Abdulaziz Suleiman wa Kipanduka Kontawa. Bwana huyu alikuwa na majina mengi huyu bwana. Haya bwana, sisi Mpenja TV tunamtakia kila la heri, amefanya vitu vingi sana. Tunaweza tukasema kwamba Mpenja TV sisi hatukudai, mimi naweza nikasema hivyo, hatukudai.
Nashukuru sana, nashukuru sana kusikia hivyo. Nikajua nadaiwa.
Mimi naweza nikasema hatukudai kwa sababu kwa muda ambao umefanya kazi Mpenja TV umefanya makubwa sana sana, na pia una wa inspire watu wengi.
Wow.
Kuna mtu kila akikaa anaangalia anasema, "Dai bwana, mimi natamani siku moja niwe kama Alwatan." Ni uongo jamani? Ni kweli inazungumzwa hivyo, japokuwa kuna wengine pia wanaweza akawa wanazungumza kimoyomoyo, asikufuate moja kwa moja akaja kukuambia hivyo.
Yeah.
Kikubwa tukutakie kila la heri na majukumu yako mapya. Tunajua Yanga ni taasisi kubwa, haikufanya makosa kukuchukua wewe, wameamini katika uwezo ambao umekuwa ukiuonyesha kila siku. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kila la heri bana.
Asante sana, nashukuru je, nakutakia kila la heri. Karibu, karibu Young Africans. Na wewe tutaongea na mkuu wa idara.
Shukrani sana.
Oh, mwangalie Jeni basi.
Aniangalie angalie na mimi
Na Shakabuga, najua na Shakabuga na Albert Mringo na watu wote ambao wanafaa vizuri. Basi zikitokea nafasi, kwa sababu hizi ni fursa ambazo zinatusaidia pia kuendesha maisha yetu. Mambo yakikaa sawa, najua Yanga Media inakwenda kuwa kubwa jamani. Inakuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na media yake kubwa, ina watangazaji weledi. Utaona suti zile zitakuwepo nyingi sana.
kama kawaida.
Alwatan unakuwaje wa kinyonge. So Yanga inakuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kuwa na official presenter wa media ya Yanga TV. Nitafutie timu nyingine ukipata. Nimekaa pale.
Nikuite nani?
Nimekaa pale.
Usitutishe. Umemsikia Shakabuga akasema yeye usitutishe.
Siwatishi, lakini nitafutie timu ya hapa nchini Tanzania yenye idara ya habari yenye nguvu kama Young Africans. Ukiipata pale kwenye yale mazuri yani.
Kuja kuchukua bahasha bana.
Sawa.
Shukrani sana Alwatan.
Nakushukuru sana Jeni.
Ni Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka Kontawa. Tumezungumza naye hapa vitu vingi, kubwa zaidi tulikuwa naye Mpenja TV, lakini sasa hivi ni official mtangazaji wa Yanga TV. Kubwa sana, ili kaenda taasisi kubwa, katoka sehemu moja kaenda sehemu nyingine, na kikubwa zaidi ni katika utendaji wake wa kazi. Lolote linawezekana, umemsikia hapa amezungumza. Msisahau jamani kuomba dua Jambo lolote linawezekana, lakini pia tuwekeze sana nguvu zetu kufanya kazi kwa weledi. Kila kitu kinawezekana. Katika yale ambayo unayaomba, usichoke kuomba. Ipo siku moja tu Mwenyezi Mungu atasikia na atakufungulia milango yako, lakini pia yale mahitaji yako mema. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS.
Eti basi nitangaze mimi, eti nitangaze.
Umalize wewe?
Si tunadhaminiwa.
Aya, sawa. Tunaanza hapo.
Tunadhaminiwa.
Mimi naitwa Jenny Kishai, kwenye kamera ni Asha Kabuga na mwenzangu
Mimi naitwa Alwatan Abdul. Sasa hivi naishika mic ya kwetu.
ya kwetu shika.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, Kontawa wa Kipanduka. Usiache hayo majina kuyataja hivyo. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Kifo Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, wafalme wa bahari hawa. Ukihitaji kujenga nyumba nzuri yenye mabati mazuri, nyumba yenye heshima, nunua vifaa kutoka kwa Josen Traders. Wa miamba hii hapa ipo pale Buguruni Chama. Lakini sisi wananchi tukitaka kunukia vizuri, chimbo letu liko pale Sinza madukani kwa Fabulous Perfume.
Ukitaka kunukia eneo lenu nzuri,
Yes, Fabulous anakuambia perfume zake zinatoka Ufaransa, Uturuki. Unajua Uturuki walivyokuwa serious katika kutengeneza vitu vyao.
Wako madhubuti
Perfume zao safari hizi zipo bora sana. Na juzi amenipigia nimeleta mzigo mpya, so nendeni pale.
bana
Hautakuwa na makosa kama wewe ukihitaji vifaa vya michezo ukaenda Merere Sportswear, bwana utapata jezi kali, vifaa vyote vya michezo.
kwa Merere Sportswear.
Lakini tunadhaminiwa pia na Vunja Bei. Hawa Vunja Bei hawa wanauza jezi. Nenda pale kanunue jezi za michezo. Wanauza jezi, wanauza pia nguo za kike, za kiume, za wakubwa na za watoto.
Wanauza jezi za nani?
Si wanauza jezi?
Sawa, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club. Nenda pale Vunja Bei kajipatie jezi yako original kabisa na kwa bei elekezi ambayo ni nafuu kwa mwananchi yeyote anaweza kuwa nayo hiyo na kuweza kumiliki jezi yake. Tunatia kikomo hapo na tunaweka nukta hapo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.